Ujambo mwanamichezo, karibu ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Binti Po Imelda Po kwa moyo mkunjufu na kukaribisha ufuatane nasi. Kikubwa tunaenda kujadili kuhusiana na ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika na utaratibu ambao umetumika kwa msimu 2024 2025. Ni utaratibu gani ambao umetumika? Kuna mabadiliko ambayo yametokea katika upangaji wa ratiba hizo. Niko na Ramadhani Mbwaduke, tutaenda kujadili naye tujuze nini ambacho kimebadilika na nini ambacho kimeongezeka. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, kumbuka kwa hapa nyumbani Tanzania tuna wawakilishi wanne: Young Africans kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Azam FC kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Wekundu wa Msimbazi Simba wapo upande wa kombe la shirikisho, pamoja na wana Mangushi Coastal Union kutokea pale Tanga, na wao wapo upande wa kombe la shirikisho. Natamani kufahamu wamepangiwa na nani? Endelea kusalia ndani ya Mbwaduke Stats. Lakini nikwambie mimi Binti Po nakwambia tunapewa nguvu kubwa sana na chuo cha ualimu cha UKA ambao wanatoa mafunzo kwa walimu wa shule za awali, na maanisha wale watoto wadogo, pamoja na shule za msingi wanatoa elimu hizo. Kama unatamani kuwa mwalimu wa shule za awali, unatamani kuwa mwalimu wa shule za msingi, basi chuo cha UKA ndio suluhisho yako. Wanatoa elimu bora, wanatoa elimu bora sana. Wanapatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam kwenye wilaya ya Temeke. Wapo nambari za simu ambazo unaziona zinapita hapo, uweze kuwapigia basi wakupe maelezo mengi zaidi, lakini mimi nakushauri nenda UKA kapate elimu bora zaidi. Naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke, yuko hapa, moyo wake mpojo mpojo, ana furaha kutoka kwenye Mtima.
Ya, naam, hakika kwa sababu unaposikia tu draw ya CAF imefanyika na taifa letu ni miongoni mwa mataifa yenye ligi bora 12 barani Afrika, basi nafurahi kwa sababu najua kuna timu 4 zinakwenda kutuwakilisha, maana yake watakuja nchini nasi tutapata maokoto, kwa sababu wanapocheza hizo mechi mashabiki watafika viwanjani, watu watauza karanga, watauza maji, watafanya biashara mbalimbali. Kama taifa tutaambulia chochote kupitia mpira wa miguu.
Turudi sasa kwenye utaratibu. Niliwaambia watazamaji wa Mbwaduke Stats kuna utaratibu fulani hivi msimu huu umetumika. Kuna utaratibu fulani hivi mpaka msimu huu watu wanajua kabisa ukidondoka kutoka kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, rudi nyumbani kwako kacheze michuano mingine, tukutane msimu ujao.
Hakika, na kubwa zaidi ni kwamba kwanza hilo unalolisema lishafanyika hata msimu uliomalizika wa 2023-2024 kwamba ukikwama popote katika ligi ya mabingwa hakuna tena kudondokea katika kombe la shirikisho. Hilo limeendelea kuwapo. Lakini jipya ni juu ya utaratibu. Tunafahamu katika misimu iliyopita ilikuwa timu 10 bora katika viwango vya ubora vya CAF ambazo zimepata tiketi ya kushiriki kwa mfano ligi ya mabingwa barani Afrika, zenyewe moja kwa moja zile zilizofuzu, ukizihesabu 10 bora katika zilizofuzu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa huwa hazianzii hatua ya awali, bali nyingine ambazo hazipo ndani ya 10 bora ndo zinaanza kwenye hatua ya awali, halafu kwenye hatua inayofuata ndipo wanapokutana ili mshindi apatikane aende kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndo tulivyozoea. Tunaposema 10 za juu, nafafanua zaidi ni kwamba katika kila msimu zile zilizofuzu kwenye ligi ya mabingwa zote zinakusanywa, halafu zinaangaliwa, je, kwa wakati huo zipi ziko juu kwa viwango vya ubora vya CAF mpaka namba 10. Sasa maana yake kuna nyingine ambazo zipo ndani ya 10 bora, lakini kwa sababu hazijapata tiketi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kupitia kwenye nchi zao, zinakuwa hazipo. Nafasi zao zile za chini zinapanda juu. Umeshaelewa? Lakini safari hii hilo limekuwa tofauti kidogo. Kwenye swala la kwamba 10 bora, hapana, sasa hivi ni 5 bora. Zile 5 za juu kati ya zile zilizofuzu katika ligi ya mabingwa barani Afrika hazishiriki hatua ya awali. Sasa ni kwamba ukiziweka katika orodha zilizopo 5 bora za juu katika zilizofuzu ligi ya mabingwa. Hapa nasisitiza sana kwa sababu zipo timu katika 5 bora lakini hazishiriki ligi ya mabingwa, kwa hiyo hazimo katika 5 ambazo hazitashiriki raundi ya awali. Hazishiriki raundi ya awali kwa sababu hazijapata tiketi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa kupitia nchi zao. Timu kama Wydad Casablanca kwenye orodha ya viwango vya CAF ni ya 3 kwa ubora, lakini haimo kwa sababu kwenye nchi yake yenyewe sio bingwa na wala haijamaliza ya pili kule Morocco, kwa hiyo haina tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna timu kama Zamalek ya Misri, yenyewe kwenye viwango vya ubora ni ya 5, lakini haishiriki ligi ya mabingwa kwa sababu nchini Misri zilizofuzu majina yamepelekwa CAF kushiriki ligi ya mabingwa ni Al Ahly na Pyramid. Sasa katika zile zote ambazo majina yake ndio yapo CAF, zipo klabu 59 kutoka mataifa mbalimbali. Ikumbukwe Kuna baadhi ya mashirikisho yanaruhusa ya kupeleka timu mbili ligi ya mabingwa. Haya ni mashirikisho ambayo ligi zake ni bora kati ya ligi bora 12. Zinapeleka timu mbili mbili ligi ya mabingwa, zinapeleka timu mbili mbili kombe la shirikisho. Alafu mataifa mengine ambayo katika viwango vya ubora hayamo ndani ya 12 bora yanapeleka timu moja moja katika ligi ya mabingwa, timu moja katika kombe la shirikisho. Sasa kwenye timu zote 59 zilizowasilishwa CAF, walichofanya CAF ni nini? Emirda na watazamaji wako MBWADUKE Stats Sport Next Level. Timu tano za juu kwa ubora zimeondoshwa, hazishiriki hatua ya awali. Kuna Al Ahly ya Misri ambayo tunafahamu wote ndio namba moja kwa ubora, yenyewe imo ndani ya top 5 ambazo hazitaanza hatua ya awali. Kuna Esperance de Tunis ya Tunisia haitashiriki hatua ya awali. Kuna Esperance nishaitaja, kuna TP Mazembe Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna Petro Atletico na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Hizi hazishiriki hatua ya awali. Zinabaki timu ngapi katika 59? Zinabaki 54. Hizi 54 ndizo ambazo zinaenda kushiriki hatua ya awali, ambazo ilichofanya CAF safari hii, kati yake kuna timu nne wanaita highest ranked teams, timu ambazo zipo juu kwa viwango vya ubora, zenyewe zipo nne. Halafu kuna timu 14 lowest ranked teams, yani kuna timu ambazo kwenye viwango vya ubora zipo lakini za chini ni 14. Ukichanganya na zile nne ambazo ni highest ranked teams inakuwa 18. Halafu kuna timu 36 hazimo kabisa katika viwango vya ubora vya CAF. Hizi ni zile ambazo timu zenyewe katika misimu mitano kuanzia msimu 24 25 kurudi nyuma mpaka 2021 hazijawahi kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika wala kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambako ndiko unapata point. Ukipata point ndio unaikwa kwenye orodha. Sasa zipo 36 hazijawahi kufuzu hatua ya makundi ya michuano yote ya klabu ya CAF kwa misimu mitano. Hizi ndo zinaitwa non ranked teams, ziko 36. Kwa hiyo zinachanganyika na hizo 14 ambazo ni ranked teams, lakini katika viwango zipo chini 14. Unachanganya na highest ranked teams ambazo zipo 4, halafu ndo zinatengeneza jumla zile 54. Wakikutana katika zile nne za highest ranked teams ndo unaikuta kuna Yanga ya Tanzania, unaikuta kuna Pyramids ya Misri, unakuta kuna Raja ipo katika orodha hii. Sawa. Zenyewe zile sasa zinaungana na zile nyingine zitoka kuzitaja, jumla zinatengeneza timu 54. Zikikutana, maana yake mechi za nyumbani na ugenini, washindi wa jumla ndo wanabaki. Zitabaki timu ngapi? 27.
Tuende kwenye upande wa kombe la shirikisho, na nini huko nacho kimejiri?
Hapa hatujamaliza sasa madam, itabidi tumalizie hapa. Zinapobaki 27 unachanganya na zile tano ambazo hazikushiriki hatua ya awali, ukijumlisha zinapokuwa timu ngapi? 32. Zitakutana kwenye raundi inayofuata. Zikikutana washindi wake zinabaki timu 16. Max 32, mkikutana washindi wa jumla 36. 36 zile ndo zinaingia kwenye hatua ya makundi. Ligi ya mabingwa barani Afrika yanasambazwa makundi manne, zile nne zinasambazwa kwa taratibu zile za poti 1, poti 2, poti 3, poti 4. Kwa hiyo huo ndio kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio mchanganuo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Barani Afrika. Ligi ya mabingwa.
Hapa tuna
Ambapo Yanga tunazungumzia, I mean Tanzania tunazungumzia na Azam.
Young Africans. Na kwa upande wa Young Africans na Azam nikutajie kabisa washiriki.
Na Azam. Yeah.
Young Africans bwana wameangukia kwenye timu inaitwa Vitalo FC ya Burundi.
Yeah. Yeah. Sasa Yanga na Vitalo, yes, ni mechi ya maana sana, lakini kwenye makaratasi obvious Yanga inakuwa wazi kabisa hapo anatakiwa washinde. Lakini kwa sababu mpira ni dakika 90 lazima tuheshimu, lakini Yanga ni very strong kulinganisha na Vitalo ya Burundi.
Mshindi kati ya Young Africans na Vitalo atakutana na Villa Jongo FC na dhidi ya Commercial Bank. Kwa hiyo hapo safari ya Young Africans kwenda makundi ni waamue wenyewe.
Yeah. Kwenye makaratasi hakika wanaamua wenyewe, kwa sababu dhidi ya Vitalo ya Burundi hapo Yanga kwenye makaratasi, Yanga hiyo ni safari ya moja kwa moja kwenda hatua ya makundi, kwa sababu akishinda hiyo afu akashinda nyingine anaenda makundi.
Kwenye upande wa Azam FC ambao ndio pia ni wakilishi wetu kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Azam Football Club watakutana na APR FC, timu maarufu hapa nchini. Amecheza Tadeo Lwanga na bado wapo kwenye mashindano ya Kagame Cup ambayo yanaendelea hapa Dar es Salaam, wapo watakutana na Azam FC. Kuna ugeni wowote na APR?
Hakuna ugeni isipokuwa Ni kwamba Azam ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kwa usajili wao waliofanya hivi karibuni, performance yao tumeiona katika Ligi Kuu Tanzania Bara ukiwa chini ya mwalimu Yusuf Dabo na mwenzake Mfaransa Bruno Ferry, naona kana kwamba wanao uwezo kupata matokeo kwa APR, japokuwa APR sio timu rahisi. Hivi karibuni imejiimarisha sana kwenye eneo la kati, ndo hapo wameongeza nguvu kwa kuwa na Tedeo Lwanga, mchezaji ambaye wa zamani wa Simba, mchezaji wa kimataifa kutoka Uganda. Lakini mwisho wa siku Azam washindi wenyewe. Azam kwenye makaratasi naona wako vizuri zaidi, wachezaji wao waliosajili kutoka Colombia, wale waliopo wako vizuri. Nadhani kwamba mechi dhidi ya APR haitakuwa nyepesi, lakini Azam bado nawapa nafasi washindi wenyewe vile vile.
Mshindi kati ya APR na dhidi ya Azam FC atakutana na mshindi kati ya JKU ya hapa ya visiwani Zanzibar dhidi ya Pyramid kutokea pale nchini Misri.
Hapo kidogo hapo pazito.
Azam sasa.
Yes, hapo pazito kwa sababu kwenye makaratasi. Pazito hii wepesi tunazungumzia kwenye makaratasi. Uwanjani tutajua tutakapokutana. JKU kwa Pyramids kugeuka hapo ni ngumu ngumu, ila inawezekana.
Hata atoe kikosi C.
Narudia tena, mifumo ya uchezaji siku hizi kuna mifumo mingi ya kucheza na mtu aliyekuzidi. Pyramids wako vizuri. Yes. Sasa wao ni miongoni mwa wale wanaotoka Misri, hata sasa wanaongoza katika ligi kuu ya Misri. Mchezaji wao Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wenye mabao mengi nchini Misri, ndio anacheza na JKU. Mshindi anakutana na Azam. Maana yake tutashuhudia kurejea nchini kwa Fiston Kalala Mayele akiwa na uzi wa Pyramids kucheza dhidi ya Azam ambayo imeimarika sana.
Ramadhani Mbwaduke, tumemaliza kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo tumeona wawakilishi wetu na wale ambao wataenda kukabiliana nao. Sasa tugeukie upande wa kombe la shirikisho, tuambie utaratibu huko nako umebadilika au mambo yakoje?
Kwenye kombe la shirikisho kwa mujibu wa CAF taratibu zao kwa msimu 24-25 ni kwamba kweli nako kumebadilika kidogo. Timu 12 za juu kwa ubora miongoni mwa zile ambazo zimepata tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho zenyewe hazitaanza hatua ya awali. Kumbuka kwenye ligi ya mabingwa 5 zilizokuwa exempted, kwenye kombe la shirikisho ni 12. Sasa bahati nzuri tu kwa ligi kuu Tanzania bara, bahati nzuri kwa Tanzania ni kwamba wawakilishi mmojawapo Simba wao ni miongoni mwa zile timu 12, kwa sababu timu Simba katika timu zote zilizofuzu kombe la shirikisho katika msimu wa 24-25 yenyewe kwa viwango vya ubora ni ya pili. Namba 1 ni Zamalek, namba 2 Simba, alafu ndo zinafuata nyingine. Kwa hiyo hata wangesema 5 Simba bado wasingeshiriki hatua za awali, wangesema 2 isingeshiriki hatua za awali, wangesema 3 labda kama wangesema moja. Moja manake ingekuwa Zamalek peke yake, lakini alimradi amesema 12, basi Simba haitashiriki hatua za awali. Lakini nyingine zitacheza hatua za awali kwa ajili ya kufukuzia kushiriki raundi inayofuata na hatimaye kwenye hatua ya makundi. Yes.
Huyo ni wekundu wa Msimbazi, na yeye akiwa anasubiria sasa wenzake wacheze hatua ya awali, yeye atakuwa anamsubiria mshindi kati ya Uhamiaji FC ya visiwani Zanzibar dhidi ya Libya One kutokea pale nchini Libya. Hii Libya One inamaanisha kwamba kuna mshindi hajapatikana. Huyo mshindi wa kwanza akipatikana kwenye kombe la FA kule kwao ndo atakaenda kucheza na Uhamiaji ya visiwani Zanzibar.
Hakika upo sahihi. Jambo moja tu hapo la kusikitisha kidogo, lakini ndio hivyo inabidi tulipokee, ni kwamba kama Uhamiaji wanacheza na timu kutoka Libya, ikifuzu inakutana tena na Simba mnyama ya Tanzania. Maanake tutakuwa na timu mbili za Tanzania zinakutana katika hatua inayofuata, ambayo maanake moja lazima ibaki, moja ndio isonge mbele. Sasa tungependa timu zetu zote za Tanzania bara, za visiwani, kadri inavyowezekana zipige hatua zaidi. Sasa kitendo cha kukutana tu katika raundi inayofuata, maanake wawakilishi wetu wawili kama taifa Tanzania, mmoja atabaki Uhamiaji ama Simba, isipokuwa tu kwenye makaratasi ni dhahiri hiyo ni safari nyepesi kwenye makaratasi kwa Simba, kwa sababu iwe timu kutoka Libya, iwe Uhamiaji ya Zanzibar, naiona kana kwamba Simba kwa namna ilivyojipanga inaweza kuwa na nafasi kubwa ya kusonga mbele kwa hatua inayofuata.
Mwakilishi mwingine kutokea pale jijini Tanga ni Coastal Union, wanamangush wataenda kukutana dhidi ya Bravo FC ya kutoka pale nchini Angola. Na mshindi kati ya Bravo dhidi ya Coastal Union atakutana FC Lupopo ya DRC ya Congo.
FC Lupopo manake wao ni miongoni mwa zile timu 12.
Inaweka pumzika kachili mahali watoto wa mjini wanasema.
Hakika yenyewe imekuwa exempted miongoni mwa zile 12 bora ambazo hazishiriki hatua ya awali. Lakini Coastal Union baada ya kutoshiriki michuano ya kimataifa ya CAF kwa muda mrefu, hatimaye wamerejea wakiwa wazuri zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Walionyesha Miongoni mwa maeneo ambayo walikuwa imara sana ni kwenye eneo la ulinzi, wakiwa na golikipa wao Ray Ngimbi Matampi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walinzi wao kina Lami Kilawi, pembeni akina Miraji Abdallah Zambo, lakini kina Jackson Katangashiga katikati pale unakuta kina Charles Semfuko, wote kwa pamoja na mwalimu wao David Ouma Mkenya, wakiendelea kudumisha kile walichokionyesha katika Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa ndio timu yenye ukuta imara baada ya Yanga iliruhusu mabao 14, wameruhusu mabao 19. Kumbuka Simba waliruhusu mabao 25 kwenye ligi kuu. Azam waliruhusu mabao 21, zile timu tatu za juu. Wao wameruhusu mabao 19 ligi nzima. Huu ukuta wao imara, uwezo wao kujilinda na kipa wao, kama wataendeleza ubora ule, wanao uwezo kuisimamisha Bravo ya Angola na kusonga mbele. Ikumbukwe Bravo ya Angola inashiriki ligi kuu ya Angola maarufu kama Girabola yenyewe. Kama ni kwenye makaratasi ndio kunatoa mshindi, basi sisi ligi kuu yetu Tanzania bara ndio bora kuliko ligi kuu ya Angola, kwa sababu inashika nafasi ya 6 kwa mujibu wa CAF. Ligi kuu ya Angola inashika nafasi ya 8. Kwa hiyo Coastal Union wanayo fursa ya kuthibitisha kwamba wao wanatoka katika ligi bora, walionyesha kiwango kizuri katika kuzuia. Ilichobaki ni kujiimarisha katika kushambulia. Usajili wakati wa dirisha hili kubwa ni dhahiri wataimarisha zaidi pia katika eneo la kufunga, kwa sababu kwenye ligi kuu Tanzania bara Coastal Union ilikuwa ni miongoni mwa timu 5 zilizofunga mabao machache. Walimaliza ligi wamefunga mabao 22 tu. Iliyoshuka daraja Mtibwa imefunga mabao 30, imeshuka daraja. Wao Coast mabao 22.